Yo, hebu niwaulize bana, nyi mliwin green card ama nyi pia ni kama mimi tu has not been selected? Lakini hata kama hatukuselektiwa, usikii sana ni afadhali sisi tuko Kenya, tunatesekea huku, hakuna mtu anatudeport, si ndio? Sababu ujue huko hivyo pande ya US ni kungori, sababu kuna watu naona wanaitwa the Department of Homeland Council, Homeland Security. Hawa wasee wanasema ukitaka kujideport we mwenyewe uende uwaambie, nimeona wako na app fulani wanatumia watu wa Mayolo mnipange. Ukitaka kwenda kujideport we mwenyewe ujiseti, watakupatia 1000 USD dollars, utaenda nyumbani willingly vizuri, hautashikwa na mtu yoyote na hawatakuhanda, yani wewe watakufungulia tu njia zako uende nyumbani. Lakini unajua mazee, penye swali na kujia ni 1000 USD, hiyo ni pesa ya cabbage mazee, huko hivyo Mayolo. Hebu by the way, huko Mayolo mni DM niweke hizo pesa za cabbage, hizo 1000 USD. Hizo 1000 USD ni pesa za cabbage zenye illegal migrant ana make more than that kila mwezi. So hakuna vile wanaweza kubali kurudi mtaani. In fact wale wengi wanasema ni afadhali hata waende watolewe forcefully, like ile forcefully, lakini ile kwenda kujisalimisha ai uanga ni mbaya. The DHS, Department of Homeland Security, wanasema that self deportation is the best, is the safest and is the most economical way ya kurudi nyumbani bila wewe kuface arrest. Unacheki? But hebu nikuulize, ukienda kujisalimisha kama wewe ni illegal migrant, ni ukweli watakuachilia ama watakushika sasa wakwambie kuja hapa sasa wewe tumekupata? Ama ni ukweli watakuacha mazee uingie ingie mtaa? Ujue kutoka ile time yenye Trump alichukua kiti, hiyo sasa ni Januari, huyu Bazenga amekuwa able kudeport over watu 150K. Inakuwa ni US population hiyo mtaa mazee, kwani kuna watu ngapi? Watu 150K walikuwa huko hivyo illegally. So ujue kuna wengine 150 wenye wako huko hivyo legally. Na ujue saa hiyo mtaa ni ngori. Sasa ujue hiyo statement ikimalizia ilikuwa inasema that for people to avoid kupelekwa jela pande za Cuba, pande za El Salvador, mazee nyi uende mjisalimishe, mrudishwe manchi zenu. Hata si Kenya peke yake by the way, msidhani ati tunaongelelea Kenya, ni vile sasa si ni wa Kenya, but ni watu wote wa nchi hizo. Nchi zingine si wako na MTAANI TV zao. Oh, unanielewa? But sasa hiyo statement pia inasema if time itafika na watu wa US wanahitaji more migrants from countries zingine, wale wenye wataenda kujisalimisha waseme wanataka kwenda mtaani watakuwa among the first people kukuanga recognized. Sijui kuna nipata like au ndio watapatiwa chance. So nyinyi mtajiseti mkiniambianga pia kama mliwin green card jo. Bana mimi mpaka nika fast nikasema sikuli. Wanga hata afadhali tu lakini ni sawa tu, haina noma. Tuko tu hapa hivi Kenya. Kenya, Kenya.